Mothman ni kiumbe wa ajabu kinachodaiwa kuonekana kati ya mwaka 1966 na mwaka 1967 katika mji mdogo wa Point Pleasant, West Virginia nchini Marekani. Kiumbe hiki kiliripotiwa kuwa na mabawa makubwa, macho mekundu yanayong'aa na mwonekano wa nondo mkubwa, jambo lililowatia hofu wakazi wa eneo hilo. Hadithi ya Mothman imekuwa kitendawili kwa muda mrefu na inaendelea kuvutia watu wengi kutoka pande zote za dunia. Kwa wengi, Mothman sio tu simulizi ya kiumbe cha ajabu, bali pia ni ishara ya janga linalokuja duniani. Kiumbe huyu aliripotiwa mara ya kwanza mnamo Novemba 12 mwaka 1966 na kundi la wanaume wanne walikuwa wakichimba kaburi karibu na Clendenin, West Virginia. Wanasema waliona kiumbe mkubwa mwenye mabawa akiruka kwenye miti. Hata hivyo, tukio hili halikuvutia sana hadi siku chache baadaye, wakati mnamo Novemba 15 mwaka 1966 vijana wanne Roger Scabel, Linda Scabel, Steve Maleti na Mary Maleti walipotoa taarifa ya kushangaza zaidi, wakiwa wanazunguka mitaani kwenye gari lao usiku katika eneo lililoitwa TNT Area, zamani likiwa ghala la silaha za kivita. Vijana hao walidai kumwona kiumbe mkubwa mwenye urefu wa futi 7, yani mita 2, na mabawa yenye upana wa futi 10, yani mita 3, akiwa na macho mekundu makubwa. Waliripoti kwamba kiumbe huyo waliwafuatilia kwa umbali wa maili nyingi, huku akiwa anaruka kwa kasi sio ya kawaida. Vijana hao wanasema walipatwa na hofu sana na waliripoti tukio hilo polisi wa Point Pleasant, jambo lililopelekea habari hizi kuwa maarufu zaidi. Na baada ya tukio hili la Novemba 15, kulikuwa na wimbi la ripoti za kumwona Mothman katika kipindi cha mwaka mmoja. Wakazi wengi wa eneo la Point Pleasant waliripoti kumwona kiumbe huyu akiwa na sifa zile zile, yani kiumbe mkubwa mwenye mabawa makubwa, macho mekundu na urefu usio wa kawaida. Ripoti nyingi ziliendelea kutoka katika maeneo tofauti ya mji na viunga vyake. Moja ya ripoti mashuhuri ni ile ya Marcella Bennett ambaye mnamo mwaka 1966 aliripoti kumwona kiumbe akitoka kwenye gari lake na Mothman aliruka juu yake kwa hofu kubwa. Bennett alikimbia kurudi nyumbani kwake akiwa na wasiwasi mwingi. Hadi kifo chake, Bennett alisisitiza kuwa kile alichokiona siku hiyo kilikuwa halisia. Mothman alihusishwa kwa karibu na janga la kuanguka kwa daraja la Silver Bridge mnamo Desemba 15 mwaka 1967 lililosababisha vifo vya watu 46. Daraja hili liliporomoka katika mto Ohio na tukio hili lilikuja takribani mwaka mmoja baada ya kuripotiwa mara kwa mara kwa Mothman. Watu wengi walihusisha kuonekana kwa Mothman na kuanguka kwa daraja hili, wakisema kiumbe huyo alikuwa ishara ya maafa yanayokuja. Baada ya tukio hili la kusikitisha, ripoti za kumwona Mothman zilipungua ghafla, na wengi walihisi kuwa Mothman alikuwa amekuja kuonya watu kuhusu janga hili, au alikuwa alama ya uharibifu unaokuja. Kwa muda mrefu hadithi ya Mothman imeendelea kusisimua watu, huku wengine wakijaribu kutoa maelezo mbalimbali kuhusu asili ya kiumbe huyu wa ajabu. Hizi hapa ni baadhi ya nadharia zinazojaribu kumwelezea kiumbe huyu. Moja, baadhi ya watu wanaamini kuwa Mothman ni kiumbe wa kigeni kutoka sayari nyingine, hususani kwa sababu ya ripoti za kuona mwanga wa ajabu na vitu visivyojulikana angani UFOs zilizoripotiwa kipindi hicho hicho cha matukio ya Mothman. Mbili, wanasayansi na watafiti wa viumbe wa ajabu yani cryptozoologists wanaamini kuwa Mothman Anaweza kuwa kiumbe halisi lakini asiyejulikana kwa binadamu. Wanadhani anaweza kuwa ndege mkubwa wa ajabu au aina fulani ya mnyama ambaye bado hajajulikana rasmi. Tatu, baadhi ya watafiti wanaamini kwamba kuonekana kwa Mothman kunatokana na hali ya hofu iliyotanda miongoni mwa wakazi wa Point Pleasant wakati wa kipindi hicho, jambo lililopelekea watu kumwona kama kiumbe kutokana na hofu na hisia za ajabu. Nne, nadharia nyingine maarufu ni ile ya kuwa kile kilichoripotiwa ni ndege aina ya Sandhill Crane, ndege mkubwa anayepatikana Amerika Kaskazini. Ndege huyu ana sifa za ajabu kama urefu wake, mabawa makubwa na madoa mekundu kwenye macho, ambazo zinafanana na maelezo ya Mothman. Tano, nadharia nyingine maarufu inasema kuwa Mothman ni ishara ya kiroho inayojitokeza kabla ya maafa makubwa. Baadhi ya watu wanahusisha kuonekana kwake na maafa kama vile kuanguka kwa daraja la Silver Bridge. Hadithi ya Mothman imekuwa maarufu sana na kuhamasisha vitabu, makala, filamu na michezo. Kitabu maarufu cha John Keel, The Mothman mabaya yanayokuja. Zaidi ya hayo, Point Pleasant imegeuka kuwa kivutio cha utalii zaidi. Kila mwaka mji huu huandaa Mothman Festival, ambapo watu hutoka sehemu mbalimbali kuja kusherekea hadithi hii ya ajabu. Mnamo mwaka 2003, sanamu kubwa ya Mothman iliwekwa katikati ya mji kama kumbukumbu ya tukio hili la kihistoria. Mwisho, Mothman ni hadithi ambayo imevuka mipaka ya kawaida na ikawa fumbo lisilo na jibu. Ni kiumbe ambaye kuonekana kwake kumewatia hofu na kuwachanganya wengi, lakini pia kumechochea udadisi mkubwa. Hata leo hadithi ya Mothman inaendelea kuvutia watafiti wa viumbe wa ajabu, wanahistoria na watazamaji wa kawaida, huku wengine wakiamini kwamba kiumbe huyu bado anazunguka katika kona za dunia yetu, hususani katika ulimwengu wa giza. Kwa wengine, Mothman ni zaidi ya kiumbe wa hadithi. Ni ishara ya mambo yasiyoeleweka na uwezekano wa maajabu inayojificha katikati ya dunia ya kawaida na isiyo ya kawaida. Mimi naitwa Ananias Edgar.